Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Na leo tuna video nyingine tena ya Voice over Style ili muweze kuona picha nyingi zaidi na muweze kuelewa. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo tunaweka mambo yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tuwekapo video mpya. Well guys, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa chaneli hii, basi natumaini utakuwa unafahamu vyema kupunguza kitambi, manyama uzembe na kuwa na tumbo flati, vyote vinategemea idadi za nishati lishe unazokula kwa siku. Nataka nizidi kukurahisishia namna ya kuondokana na karaha ya kuwa na kitambi au manyama uzembe kwa kukudadavulia idadi za nishati lishe zinazopatikana katika kila chakula ili uweze kula nishati lishe kidogo, virutubisho vingi zaidi na uendelee kufurahia safari yako ya kupunguza uzito. Katika matunda mengi yaliyopo, leo nitakupa orodha ya matunda 10 tu yaliyosheheni nyuzinyuzi, vitamin na madini mbalimbali ambayo yote ni muhimu katika kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Na ukumbuke wakati wote ukiwa unachagua vyakula, chagua vyakula vyenye nishati lishe kidogo zaidi na virutubisho vingi. Katika orodha hii ya matunda nitakayokutajia siku ya leo, tunda namba 10 ni tunda lenye nishati lishe kidogo zaidi kuliko matunda yote. Tukianza na tunda la kwanza, ndizi. Katika gramu 100 za ndizi tuna nishati lishe 89, na kwa ndizi ya saizi ya kati ambayo ina gramu 118 ina nishati lishe 105 tu. Tunda namba 2 ni pera. Katika gramu 100 za mapera tuna nishati lishe 68, na pera moja saizi ya kati lenye gramu 55 lina nishati lishe 38 tu. Tunda namba 3 ni kiwi. Katika gramu 100 za kiwi tuna nishati lishe 61, na kiwi tunda saizi ya kati lina gramu 69 na nishati lishe 42 tu. Tunda namba 4 ni apple. Katika gramu 100 za apple tuna nishati lishe 52, na kwa apple moja saizi ya kati lenye gramu 182 lina nishati lishe 95 tu. Tunda namba 5 ni chungwa. Katika gramu 100 za chungwa tuna nishati lishe 47, na kwa chungwa moja saizi ya kati lenye gramu 96 tuna nishati lishe 45 tu. Tunda namba 6, papai. Katika gramu 100 za papai tuna nishati lishe 43 tu, na kwa papai la saizi ya kati lenye gramu 152 tuna nishati lishe 59 tu. Tunda namba 7, strawberry. Katika gramu 100 za strawberry tuna nishati lishe 33, na strawberry moja ya saizi ya kati yenye gramu 18 ina nishati lishe 6 tu. Tunda namba 8 ni tikiti. Katika gramu 100 za tikiti tuna nishati lishe 30, na kwa kipande kimoja cha tikiti ambacho ni moja ya 16, yaani tikiti moja zima lenye gramu 286 ukiligawa vipande 16, kipande kimojawapo kitakuwa na nishati lishe 87 tu. Tunda namba 9, nyanya. Katika gramu 100 za nyanya tuna nishati lishe 18, na kwa nyanya moja saizi ya kati yenye gramu 123 tuna nishati lishe 22 tu. Tunda namba 10, Ni tunda lenye nishati lishe kidogo kuliko matunda yote, na tunda hili ni tango. Katika gramu 100 za tango tuna nishati lishe 15. Na kwa tango moja saizi ya kati lenye gramu 300 tuna nishati lishe 45 tu. Hii ni orodha ya baadhi ya matunda ambayo yana nishati lishe kidogo, virutubisho vingi ambavyo ni rafiki kwa mtu anayehitaji kupunguza uzito. Lakini naomba nisisitize kwamba swala zima la kupunguza uzito linategemea zaidi jumla ya nishati lishe zote unazokula kwa siku kutoka katika vyakula mbalimbali. Kwa hiyo ili uweze kupunguza uzito kwa urahisi, jitahidi ule nishati lishe kidogo zaidi ya jinsi mwili wako unavyotumia. Fanya mazoezi, kula vyakula vizuri, utapata matokeo mazuri. Na kwa wale wanahitaji program kamili kwa ajili ya kuweza kupunguza uzito kwa urahisi, hakikisha unanitumia urefu ulionao kwa sasa, uzito wako, aina ya mwili wako. Na kama haufahamu aina ya mwili wako, utanitumia picha, nitakuuliza baadhi ya maswali yatakayonisaidia mimi kufahamu aina ya mwili wako. Kisha utahitajika kulipia programu yako kupitia nambari za simu 0683836293. Baada ya malipo, ndani ya saa moja programu yako inakuwa tayari. Utapewa maelekezo na pia tutaendelea kukufuatilia kwa ukaribu sana mpaka pale utakapofikia malengo yako. Ungana na watu mbalimbali ambao wapo katika programu hizi za kupunguza uzito ili uendelee kufurahia matokeo. Haitakuwa na haja ya kuhesabu tena nishati lishe, kwa maana sisi tayari tutakuwa tunakupa mwongozo upande wa chakula pamoja na upande wa mazoezi. Karibuni sana na kwaherini, tuonane katika video zijazo. Kama una swali, uliza sehemu ya comment. Kama kuna video unahitaji nitengeneze kwa ajili yako, pia andika sehemu ya comment, nitapitia na nitatengeneza video hiyo kwa ajili yako. Na kwa wale waliofanikiwa kuangalia video hii mpaka hapa, nawapa zawadi ya zoezi moja, jinsi ya kufanya jumping jacks.
Jumping jacks. Anza kwa kusimama wima huku miguu yako ikiwa imeachiana nafasi. Magoti yako yakunje kidogo na mikono iwe pembeni. Ruka juu kidogo huku ukipanua miguu yako, na kwa wakati huo huo haraka nyanyua mikono yako ikutane juu ya kichwa chako. Na wakati wa kufanya hivyo hakikisha mikono yako umeikunja kidogo. Tumia vidole vya miguu kusapoti mwili wakati wa kufanya zoezi hili. Kisha rudi kwa haraka katika nafasi yako ya awali na urudie zoezi. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kuinama mbele wakati wa kuruka.